Bwana mtazamaji wa Rich Media, si tumefika tena kwenye kambi ya mganga anayejiganga Tanzania, Tazgenius, King of Medicine. Bwana, Rich Media tena imefika leo.
Karibuni.
Bwana, kubwa zaidi nadhani tulishai kugusiaga wiki kadhaa nyuma ishu ya Dudubaya, na ukatoa mtazamo wako, wapi alikuwa sahihi, wapi amekosea. Hivi sasa ameibuka Mr Nice. Umesikia kwanza scenario yao?
Niambie kidogo. Mimi siwafuatiliagi hao kwa sababu sionagi umuhimu wa kuwafuatilia. Lakini kama nitasikia nitatoa neno. Mimi ukiongea tu kwa sababu na uwezo wa kujua jambo bila kuniambia kama navyofanyaga. Ukinidokeza kidogo nitajua kilichoendelea.
Bwana, wakati Dudubaya kipindi kile akiongea kuhusu Fela alitoka Chidbenz, ni kama alimpinga hivi Dudubaya. Sasa hivi ameibuka Mr Nice na ni kama naye amekuja amempinga Dudubaya kwamba ulichokiongea sio sahihi, ni kama muda wako umepita, acha vijana ambao wapo kwenye muda wao wafanye maisha yao. Ulipata nafasi ukaichezea, sasa kaa kimya. Ambako mpaka sasa hivi tunamuona Dudubaya akitokea kwenye baadhi ya movie mbalimbali za Bongo Movie akiigiza. Tumeona juzi kwenye movie ya Steve Mweusi Menkwa. Je, unaungana na Mr Nice kwamba Dudubaya tayari muda wake umepita?
Dudubaya anaweza kweli labda kapotea, ila Mr Nice kapotea zaidi.
Ha?
Yeah, unajua anaweza kuwa kweli Dudubaya kapotea, lakini mimi naona Mr Nice kapotea zaidi.
Kwa nini?
Sasa wewe Mr Nice inaweza ikapita siku ukamsikia.
Hapana.
Lakini kama mtu Dudubaya kapewa shavu kaigiza, ikipita utasema ah, nilimuona. Kwa hiyo Mr Nice aendelee kutumiwa kwa sababu hajajitambua yeye ni nani, anatakiwa afike wapi. Cha msingi angeachana na pombe. Pombe Mr Nice haimtaki, ila anaiforce, itamletea matatizo. Mimi ni ushauri kwa sababu ni kijana, lakini pia ajue umri wake na alipotokea, nafasi alizozichezea. Leo hii sasa kama Mr Nice anafikia lenki ya kutumiwa na huyu mwigizaji wa maisha huyu anamuita Roverevo.
Chief.
Sasa huyo mtu si ndo kapotea kabisa. Wewe lenki unatoka kuwa superstar, unatumiwa na mtu ambaye ni mjanja mjanja wa mitandao. Sasa hapo utasemaje Dudubaya kapotea? Wewe utakuwa umepotea zaidi.
Unafikiri njia ambazo wanatumia wasanii wa zamani kutaka kurudi mjini hivi sasa wakitafuta bifu au kudandia mada ambazo zipo trending hizo warudishe mjini, unafikiri ndio njia ambayo wanapaswa kufanya hivyo warudi mjini?
Yule inawezekana kuna chanzo cha yeye kusema hivyo, labda ilipiganishwa waya, ule waya kuna mtu anataka amnufaike kupitia huyo. Sasa unajua Mr Nice ni mlevi, na kama mlevi si unaweza ukamtumia kama unavyotaka, cha msingi yale apate na hela kidogo ya kwenda klabu au kulewa, sawa, unamtumia unavyotaka. Kwa hiyo mimi kama mimi namuonea huruma, lakini pia nyimbo zake nilikuwa nazipenda japo ni za kitotototo, ila zilikuwa zinatupa burudani. Sasa ajitathmini alipo na alipotengeneza pako sahihi. Mimi ndio ushauri wangu.
Nikinukuu, akaambiwa kwamba ni njaa tu mpaka imemkimbiza nchini, amekimbia kwa majirani zetu Kenya ili kutumika na Chiefgodlove.
Sasa unajua hawa wasanii wote, nisiongee unafiki, Dudubaya, Mr Nice hali zao ni mbaya. Yaani kiuchumi ni watu ambao hawajajiweka, hawaja invest kama wasanii wa sasa. Wasanii wa sasa ni wajanja, wanajiinvest, wanajiwekea. Sasa Mr Nice mimi nakumbuka kipindi fulani Mr Nice mara ya mwisho nilionana naye Leaders Club na kigari chake cha kufunuka, kawapanga watu hapo, anawanunulia, wanakunywa, wanakula kupitia yeye. Kwa hiyo ukiendekeza starehe ujue una chanzo cha kuingiza hela, ila ukitegemea miuno kuna watu wataibuka vizazi vipya wana miuno kuliko wewe. Sasa soko utalikosa, utachofanya ni kuhama sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Ukiona sasa usikiki sana, utatafuta jinsi ya kurudi, ndio utawajibu watu. Lakini sasa Dudubaya anayemjibu kwa sababu Mr Nice anajua yuko mbali, akiwa Tanzania hawezi kuongea hivyo kwa sababu Mr Nice anamjua Dudubaya ni mkorofi na achekeshi, anampiga.
Wanasema kwamba wenzako wakinyolewa na nywele zako tia maji, kwa maana wasanii wa kizazi kipya wanaona wanachokipitia wasanii wa kizazi kilichopita kwa kosa la kufanya la kutojiwekeza au kuendekeza anasa na starehe bila kufanya vitu vya msingi. Wasanii wa sasa wajifunze nini kupitia changamoto wanazopitia wasanii wa nyuma?
Yaani unajua cha kujifunza kipo.
Ina maana saizi kilichobaki wasanii wakongwe au watu waliokuwa na majina afu unawakuta tea hawana kitu. Kinachobaki ni makasiriko, kwa sababu haiwezekani. Mfano, wewe ni kijana umemkuta baba ana miaka 50, 55, unakuja leo unajenga nyumba ya kifahari afu yeye amejenga banda. Yule hata kama mnasalimiana unahisi katika moyo wake amefunguka.
Hapana.
Ni makasiriko. Hakuna rafiki wa shida, hakuna asiyependa vitu vizuri. Sasa makasiriko ndio yanawafanya watu wanapotea, watu wanatumika bila kujua wao hao wanaowatumia ndio itakiwa watumikishe. Kwa hiyo hata heshima inashuka.
Na tunarudi pale pale ni kwamba hata watu wanaona kwamba labda pengine Tazgenius labda akajiwekeza vitu vingi, labda ndio wivu unapeleka mpaka kuanzisha vita vya mtandaoni.
Mimi vita kwangu sio shida. Tena mimi huwa sichokozwi. Anayenichokoza awe mganga, awe shehe, awe semasi, awe sijui mwigizaji, anakuwa anijui. Mimi najua kuongea blaza, na ndio maana sichokozwi. Wanaonichokozaga vita hizi huwaga hawashindi, kwa sababu mimi sitokusingizia. Mafaili yako nitayapiga Pentagoni. Kwangu ni mwiko kumsingizia mtu, kumuonea mtu, na uaminifu kwangu ni utajiri. Kwa hiyo haya yote ninayoyaongea huwa yanawachoma watu kwa sababu naongea ukweli. Mimi njano nasema njano, sisemi nyeupe, na mimi sio mnafiki, na mimi sio chawa, na mimi sina wivu, kwa sababu jinsi umri wangu ulivyo na vitu nilivyo navyo, inatakiwa nimshukuru sana Mungu. Saizi nilichobaki tu ni uganga mwingi na swala nyingi na watoto waende tu shule, kwa sababu ukiniambia kuhusu kujiwekeza, mimi nimejiwekeza mali ambazo hata nikifa labda watoto walogane, lakini kama wapo hawawezi kugawana wakawa maskini. Namshukuru Mungu,
Upo stage hiyo.
alhamdulillah, na niko kijana, namshukuru Mungu, nina afya na niko kawaida. Ningekuwa mtu mwingine saizi ana mabawa, anatembea na mabodigadi 77. Mimi hapa ipo kama sipo, kimya kimya, kokote naenda. Kwa mama ntilie unanikuta, mgawani unanikuta, na wote wanangu, na salamu natoa, kwa sababu mimi nishakuwa na shida, sio mgeni wa maisha, sio limbukeni wa fedha, ninawajua maisha.
Sasa Tazgenius umesema kwamba popote unaenda ikabidi nilifae koti ya Shehe Mo sema kwamba kama alisha kusemaga nyuma, nisha kuambiaga kitu kwamba kama Tazgenius popote anaweza akaenda, kwa nini asiende Marekani?
Swali zuri sana. Mimi kitu cha kwanza ninakumbuka leo, naomba Watanzania wote wajue, usiongee kwa sababu umenikuta hapa au umekuja kunioji.
Unaikumbuka ile kauli yake? Ndio. Ndio.
Wewe umefika hapa masaa mangapi?
Kama matatu nyuma.
Uliniona kiurahisi?
Ngumu sana.
Umewakuta watu wangapi hapo?
Wengi.
Na hata hapa unavyonioji watu wanakumind au mind?
Watu wamekunja sura huko.
So wamekunja sura. Sasa mimi ninaenda Marekani nitapokuwa sina watu kama Mtufudenge ambaye kilingeni kwake kweupe. Alafu nikitaka kwenda Ulaya, nina simu hapa nikikuonyesha ushahidi. Natakiwa kwenda leo kesho, silipi chochote. Sasa wewe kijana mkubwa kabisa kwenye uganga, nikitaka kwenda nchi yoyote napokelewa kwa mikono sabasaba. Mimi siendi kupanga geto nikatoa donea donea na mwenzangu. Nitapangiwa, nitakula, nitafanya uganga, nitaondoka. Je, watu wa hapa walivyonyomi na muachia nani? Hata kama nina mabawa, hayo mabawa. Ulienda sehemu wanaolala watu, kuna wageni wametoka, kuna wageni wametoka, si umeona?
Kule. Wengi.
Sasa kuna mganga gani ana sehemu ya kulaza watu full AC vitanda 6 kwa 6?
Yupo Tazgenius.
Nani? Kama hivyo sawa. Tukiongea tunachojisifu tuseme alhamdulillah, kwa sababu hivyo vitu kweli vipo na watu wanaokuja wanajua. Kwa hiyo mimi Ulaya ninafatwa, lenki yangu ni kufatwa, sio kujipelekesha kama ninauza au nadanga.
Kwa mwisho wa siku kwamba safari za ndege zipo, lakini je, nyuma watu unawaachaje?
Ndio hapo sasa roho na nafsi itanisuta. Yaani naacha mtiti alafu ninaenda kwa ajili ya mtu mmoja au kwa ajili ya kusakasaka. Mimi sio sakasaka paka. Mimi ni mtu ambaye professional, ukitaka utakuja.
Kama alipokuja mtu wa Dubai.
Sio mtu wa Dubai tu, ninao wengi sana. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo haya tunayoongea watu wanaweza wakajua jokes, lakini waliofika wanajua na komenti zao wataziona.
Yeah. Hii umejibu kikubwa sana hii.
Kiutu uzima sana, na ndio maana wana wivu. Kijana mdogo, nimekuja juzi, japo kalama ilikuwepo, alafu nimekuja nimewapiga tobo na chenga na nimewapiga kidalipo, alafu waya.
Wewe unafikiri wao wamekosea wapi?
Wao wamekosea kwa sababu uganga wao ni uganga wa 5 kwa 5, mimi ni 9 wa 90. Uganga wa kujifunza, uganga wa maigizo, tofauti na uganga ulioko katika ukoo.
Hapo ndo alipokosea.
Alafu kitu kingine, uaminifu ndio nguzo.
Yeah, sure.
Wao si wajanja wajanja, waache wale ujanja. Na ukishashiba si unasahau kesho kuna njaa. Sasa umeshiba leo, kesho kuna njaa. Nani wa kukupa chakula? Na yule ambaye alikupa chakula ulimletea ujanja, na watu wanaambiana, lazima uwe na makasiriko.
Lazima uone wivu.
Wivu lazima baba. Mimi naonewa wivu mpaka na wachungaji. Nini waganga wenzangu?
Sasa mchungaji, mtu ambaye hata mkutani kwenye vikao vyenu,
Sasa wafuasi sinachukua na waelimisha na wapa ukweli. Na wasanua, ukiwasanua tena wana mind, wanakunja kunja ni mani.
unawasanua watu, unafukuza ugali wa watu.
Ugali wanaujua wenyewe. Sasa mimi utaniambia nini? Nitasema ukweli mpaka mwisho wa pumzi yangu, kwa sababu kuniroga, kunifanya chochote huwezi.
Sasa Tazgenius, kulikuwa na sakata ile hapa ile, msanii wetu wa kike African Princess Nandy G-Wagon kasema ni milioni 700 mpaka milioni 800. Hapo bado hajaweka na ushuru. Kwa hiyo ukiweka na ushuru tunaenda mpaka kwenye milioni na kuendelea huko. Wakati hao yakiendelea, akatokea mtu ambaye unakuwa kama unasema kwamba ni mwenye biashara yake mjini, mwenye uaminifu wake mjini, bingwa wa magari used, akasema kwamba mimi naiweka G-Wagon kama ya huyo mtu aliiweka, lakini yangu mimi ni milioni 160 mpaka milioni 150 na laki 8 tunaongea. Nikaona comment yake kwenye post yako, akasema kwamba hii vita amekuachia wewe, umeibeba mwenye vita zako mjini.
Kitu cha kwanza, kwa sababu ni mwanamke, mimi wanawake huwaga siwashushui. Ila ninachotaka kusema, cha kwanza tumpongeze. Ni dada yetu mtafutaji, mwimbaji, lakini pia tuangalie